Anakuwa kahaba. Hakuna mzazi angeweza kufurahia kuona binti yake anakuwa mvuta sigara. Hakuna mzazi angeweza kufurahia kuona kijana wake anaishia kuvuta madawa ya kulevya na kuharibika ubongo. Kila mzazi mwenye mtoto analo tumaini kwamba mtoto huyu atakuwa mtu mkuu, pengine kisiasa, pengine kiuchumi, pengine katika huduma makanisani, au atasaidia jamii katika namna yoyote. Hakuna mtu anayezaa basi kwa hasara tu, ili mradi amemleta mtoto duniani. Sasa tuko katika nyakati ambazo Biblia inasema dunia inalewalewa na kuwayawaya kama machela. Vijana wengi wameharibika, taifa limepoteza nguvu kazi, na cha kusikitisha sasa ni kwamba vijana wa kiume ndio wanaoharibika zaidi. Takwimu, ukienda mashuleni na vyuo vikuu sasa utakuta wanaofanya vizuri ni watoto wa kike. Ukienda katika ofisi nyingi utakuta mabinti au wa kike ndio wengi sasa hivi wanaoajiriwa. Shetani ameshika pabaya kizazi hiki, anawapoteza kabisa wanaume, nao wametingwa na madawa ya kulevya, wametingwa na betting, kubashiri na kamari na mambo mengine ya kizembe na kivivu. Lakini sasa wanawake nao iko shida. Ukiangalia takwimu za maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi inaonyesha vijana kuanzia miaka 15 mpaka 24 ndio wanaoathirika zaidi. Na katika vijana hao inaonyesha wanaoathirika zaidi ni vijana wa kike. Kwa hiyo iko shida. Kama wazazi lazima tuombe, lakini kuomba haitoshi tu. Sasa hivi wazazi tunatakiwa kuwa mfano kwa vijana wetu, kwa sababu mzazi usipojiweka vizuri, mtoto wako anajifunza nini kutoka kwako? Bwana Yesu atusaidie sana. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa kwanza, wakati Yesu amemaliza kuhubiri katika hekalu, watu wote walikwenda majumbani kwao kulala. Lakini nampenda Yesu Kristo, wakati wengine wote wameenda kulala kwenye magodoro, kwenye vitanda vizuri kabisa, mwanaume Yesu alipanda mlimani kuomba, akijua ya kuwa anayo huduma kesho yake, akijua analo kusudi aliyoitiwa hapa duniani. Hakukaa kizembe kizembe, alitaka wafundishe wanafunzi wake atakaowaacha wale mitume kwamba maisha ya huduma sio maisha rere mama. Maisha ya huduma yanahitaji maombi. Yesu alifanyika mfano kwa wale aliyotaka wamtumikie. Wazazi tunatakiwa kufanyika mfano kwa watoto wetu. Kwa hiyo Yesu alijitofautisha na wengine. Wakati wengine wanakoroma, yeye alipanda mlimani kuomba. Sasa nisikilize kwa dakika chache jioni ya leo. Kesho yake asubuhi ametoka mlimani, ana nguvu, ana upako wa kutosha. Watu waliotafuta kumuua, watu waliotafuta kumshtaki, Biblia inaniambia wakaenda wakamtafuta mwanamke ambaye huyu alikuwa ni binti ambaye wazazi wake walipomzaa walikuwa na tumaini ya kwamba atakuwa mwanamke mzuri, atawasaidia katika nyakati hizo. Walikuwa na tumaini tayari amekuwa ni binti ambaye ni wa kutegemewa, lakini ghafla roho ya zinaa ikaingia ndani yake, akawa ni binti ambaye hawezi kuchagua wa kulala naye. Ilikuwa ni rahisi kumpata, ndiyo maana wakupata shida wampate wapi. Yawezekana roji zote alizokuwa anaingia walizijua, na yawezekana hata hao waliomkamata walishamjaribu wakaweka mtego. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi. Wazazi wake walikuwa tayari pengine wamemkatia tamaa, wamenyosha mikono. Yawezekana walionya kwa namna nyingi wakashindwa, wakaona basi dunia itamfundisha. Sasa ilikuwa ni siku hiyo ambapo Mafarisayo na waandishi wakamkamata yule mwanamke, wakasema leo Yesu tunamshtaki, maana katika mtego huu tutampata. Walimtegea mitego miwili, wakasema kama akiruhusu mwanamke huyu apigwe kwa mawe, basi atakuwa amevunja sheria ya dola ya Rumi iliyokuwa inatawala dunia nyakati zile. Maana dola ya Rumi haikuruhusu mtu ajichukulie sheria mkononi ya kupiga na kuua. Kwa hiyo wakasema kama Yesu akiruhusu, basi dola ya Rumi itamshtaki na atakamatwa. Lakini wakawa na kipengele kingine cha pili, wakasema kama asiporuhusu mwanamke kupigwa mawe, basi atakuwa ameenda kinyume na torati ya Musa, maana torati ya Musa imeamuru atakayefumaniwa kwenye uzinzi apigwe mawe mpaka kufa. Lakini hawa watu walienda wakifikiri kwamba Yesu hayajui maandiko vizuri, lakini Yesu alikuwa anaijua torati kuliko wao, maana torati ilisema wakifumaniwa wote wawili, mwanaume na mwanamke, wapigwe mawe wafe. Lakini hawa jamaa wakakamata mmoja tu. Ninapata shida kuelewa kusudi lao ni nini, kwamba alikuwa anazini peke yake, alikuwa anajichua au alikuwa anafanya nini? Kama walimkamata na mwanaume, kwa nini wasiwapeleke wote na mwanaume? Wakamkamata mwanamke peke yake. Na Yesu akaona, mimi siwezi kumwonea mama huyu. Unajua ziko dini na mila nyingine ambazo zimekuwa zikiwakandamiza sana wanawake. Kwa hiyo Yesu alitaka kufuta pia hiki kitu, asimhukumu yule mwanamke. Biblia inaniambia Yesu hakuongea chochote wakati ule. Alichokifanya, aliinama chini akachora ile ardhi, kuna maandishi aliandika. Alipoandika, wote wako kimya, wanasubiri jibu. Yesu akainuka akasema, yeyote asiye na dhambi miongoni mwenu awe wa kwanza kutupia jiwe. Yesu akainama tena akaandika. Alipokuwa Yesu anaandika, yawezekana walianza kushtakiwa nafsini mwao. Kwanza waliulizwa swali la kwanza, yuko wapi mwanaume mliyemkamata na huyu mama? Je, torati inasemaje? Na je, swali lingine, wewe una dhambi? Wakaanza kukumbushwa dhambi zao, na wengine yawezekana walishatembea na yule mama. Kila aliyeinua macho kumtazama yule mwanamke akakumbuka dhambi alizozitenda. Na wakati huo Yesu alikuwa akimwangalia Zekana, sura yake ilikuwa inang'aa, inatisha. Maana kuna wakati Yesu alikuwa anaonekana katika utukufu mwingine. Ndipo ambapo Biblia inaniambia wakaanza kurusha mawe pembeni, wanadondosha mawe kuanzia wazee wale wenye kanzu wamevaa madude ya kiaskofu na nini, wale ndo walianza kurusha jiwe pembeni na kuondoka. Wakarusha, wakaondoka, wakaondoka, wakaondoka. Yawezekana wale ndo walikuwa sina dhambi, sielewi. Maana ilikuwa ukihukumiwa dhambi yako unadondosha jiwe pembeni, unaondoka. Kwa hiyo wakajikuta wote mpaka walio wadogo, hakusalia ambaye hakuonekana na dhambi ndani yake. Ndipo Yesu akainuka, akakuta hakuna tena mkutano, kanisa liko wazi, amebaki mwanamke peke yake. Akamuuliza, mama, wako wapi washtaki wako?
Je, hayupo hata mmoja aliyekuhukumu kuwa na hatia? Nimekuja nitangaze jioni ya leo ya kwamba ibada ile ilikuwa ni maalum kwa mwanamke yule. Ndiyo maana wengine wote waliondoka. Wokovu ulikuwa umemfikia mwanamke yule. Haleluya! Hata ibada ya leo tuko wengi hapa, lakini yawezekana ni ibada maalum kwa mtu mmoja. Ndipo mwanamke akajibu, hakuna Bwana, wote wameondoka. Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu, enenda zako usitende dhambi tena. Yesu akamsamehe. Yesu akafuta dhambi za yule mama, na tangu saa ile kiu ya zinaa ikakatika ndani ya mwanamke yule. Watu wa theolojia wanasema mwanamke yule akaanza kuungana na Yesu katika misafara yote. Yesu akienda Galilaya na wanafunzi wake, na yule mwanamke yumo. Yesu akienda mlima wa Mizeituni kuomba, na yule mwanamke yumo. Na kwa taarifa yako, hata wakati Yesu anasulubiwa, wanaume wale mitume 12 wengi waliondoka, alibaki Yohana peke yake, lakini wanawake walikuwepo na hata mama huyu alikuwepo. Angalia ilivyo ya ajabu. Biblia inasema wa kwanza atakuwa wa mwisho, wa mwisho atakuwa wa kwanza. Lazima utafakari. Yawezekana watu wamekukatia tamaa, wamekuona dhambi zako ni nyingi. Mama huyu watu walimkatia tamaa, wajomba zake walimkatia tamaa, wazazi wake walimkatia tamaa, na hata alipokamatwa watu walijua tayari hiki ni kifo. Yawezekana wale wa haraka haraka tayari walienda kuchimba kaburi, maana walijua huyu hawezi kupona. Kwa sheria ya Torati hiki ni kifo. Walimkatia tamaa, wakajua tayari mauti imemkuta. Lakini nimekuja nitangaze jioni ya leo, njia za kutoka mautini zina yeye Yesu Kristo. Yesu akaiondoa mauti juu ya mama huyu. Yesu akaiondoa roho ya mauti juu ya mama huyu. Aliyekusudiwa kuuawa hakuuawa tena, aliyekusudiwa kufa hakufa tena, bali aligeuzwa kuwa mtumishi wa Bwana. Nimekuja nitangaze jioni ya leo, yawezekana umekuwa mlevi wa kupindukia, watu wamekukatia tamaa. Yawezekana umekuwa kahaba wa mtaa, watu wamekukatia tamaa. La, wanadamu wanaweza kukukatia tamaa, lakini Yesu hajawahi kukata tamaa. Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Aliyefuta kiu ya zinaa ndani ya mwanamke huyu, anaenda kufuta kiu ya dhambi ndani yako. Nisikie kelele za shangwe na vigeregere kwa mfalme Yesu. Haleluya! Yaliyoshindikana kwa wanadamu, kwa Yesu yanawezekana. Wazazi wake walimshindwa, lakini Yesu alimuweza. Sema amen. Ninayo habari njema jioni ya leo ya kwamba Yesu sio kwamba alizuia tu kifo, bali alifufua kabisa waliokufa. Kwa mwanamke huyu alizuia kifo kisitokee, lakini alipoenda kwa binti Yairo, wanasema alikuwa amekufa, lakini Yesu akamfufua. Alipomfufua watu wakasema hapana, huyu alikuwa bado ni wa moto moto, yawezekana alikuwa amezimia. Wakaona kama ufufuo ule ni wa kawaida. Yesu moyoni mwake akasema hawa nitawaonyesha siku nyingine. Biblia inaniambia siku moja Yesu akiwa na makutano, wakaenda katika mji wa Naini. Walipofika katika lango la mji wa Naini, Biblia inasema wakakutana na watu wamebeba jeneza, na ndani ya jeneza lile alikuwemo kijana pekee wa mama aliyekuwa mjane. Angalia, mama huyu alikuwa na huzuni ya kupoteza mme, mama huyu alikuwa na huzuni ya kupoteza watoto wengine, na yule mtoto ambaye alikuwa amebaki ni tumaini pekee, naye amefariki, na wote wamethibitisha amekufa. Wakaweka kwenye jeneza, wanaelekea makaburini. Yesu alipofika Akasema, njia za kutoka mautini ninazo mimi, Simba wa kabila la Yuda. Yesu akaligusa jeneza, akamwambia kijana, inuka. Yesu akaondoa msiba ndani ya mwanamke yule. Yesu akaondoa msiba ndani ya kijiji kile. Watu wakasema, hapana, huyu amekufa ni siku moja tu. Kwa taratibu na imani na mila za Wayahudi tunaamini kwamba mtu akifa nafsi na roho zinatengana baada ya siku tatu. Kwao wakawa wanamtegea Yesu, je, anaweza akafufua mtu aliyekufa zaidi ya siku tatu? Na Yesu akajua mawazo yao. Siku moja rafiki yake Yesu Lazaro akaugua. Lazaro alipoumwa wakamtaarifu Yesu, maana Yesu alikuwa mbali. Wakatuma ujumbe, rafiki yako anaumwa. Na Yesu akasema, wacha alale kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Huyu siendi kumponya, nataka niwaonyeshe Wayahudi ya kwamba mimi ni tofauti na manabii wengine. Nataka niwaonyeshe Wayahudi ya kwamba ninaweza nikaondoa mauti ya aina yoyote. Iwe mauti ya magonjwa naweza kuiondoa, iwe mauti ya laana naweza kuiondoa, iwe mauti ya umaskini naweza kuiondoa, iwe mauti ya kifo ambacho mtu ananuka naweza kuondoa. Biblia inaniambia Lazaro akafa. Lazaro alipokufa zikapita siku tatu. Zilipopita siku tatu, yani taratibu zote za mila za Kiyahudi zinaonyesha nafsi na mwili na roho vimetengana completely. Mtu huyu hawezi kurudi kwenye uzima. Ndipo ambapo mwanaume wa wanaume, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalume, aliye na funguo na mamlaka za kutoa mauti, akatokea katika mji wa Bethania, akakuta watu wanalia, wanafanya maombolezo makuu. Akamwambia Martha, liondoe jiwe. Martha dada yake na Lazaro akasema, hapana, huyu amekufa, zimepita siku nne, ananuka sasa, ameoza vibaya sana. Tukiliondoa jiwe harufu itakuwa nzito sana, inzi watajaa hapa, hawa waombolezaji wataondoka, tutawakusanyaje tena? Haiwezekani Bwana, tuendelee tu na kuomboleza. Yesu akamwambia Martha, nilikuambia ukiamini utauona utukufu wa Mungu. Ninayo habari njema kwako jioni ya leo ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu. Ukiamini kansa inaondoka, ukiamini ukimwi unaondoka, ukiamini uvimbe unaondoka, ukiamini kiu ya pombe inaondoka, ukiamini kiu ya zinaa inaondoka. Ndipo ambapo Biblia inaniambia basi baada ya kuwa wamesikia, wakaliondoa jiwe. Walipoliondoa jiwe, Yesu alikuwa na kazi ndogo tu ya kumwita Baba alithibitishe neno lake. Akasema, najua wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya watu hawa, ili waamini ya kuwa wewe ndiye uliyenituma. Sasa Lazaro, njoo nje. Yule ambaye hawakutegemea anaweza kufufuka, wakamuona anatoka nje na sanda na leso. Yesu akawaambia, mtoweni sanda, huyu sio marehemu tena, huyu ni mtu mzima. Hey! Haleluya! Haijalishi watu wamekukatia tamaa kiasi gani, wameona hauwezekani, tatizo lako limeonekana haliwezekani, na wewe mwenyewe umejikatia tamaa, lakini nina ujumbe jioni ya leo kwamba yaliyoshindikana kwa wanadamu kwa Yesu yanawezekana. Alipomfufua Lazaro, bado kuna watu walikuwa na maswali, wakasema mbona hata mitume na manabii wengine waliwahi kufufua, kina Elia waliwahi kufufua, kina Elisha walifufua. Sasa Yesu akasema hao walifufua ndio, lakini hawakuwahi kujifufua. Yesu akawategea, wakamkamata siku moja, wakamuweka juu ya msalaba. Walipomuweka juu ya msalaba, Yesu akakata roho, akakata roho kwa ajili ya maisha yako, alimwaga damu kwa ajili ya maisha yako, maana mauti ya Yesu juu ya msalaba imemeza mauti zote. Walipomshusha sasa, wakamuweka kaburini. Biblia inaniambia wakaweka jiwe zito sana, na Na potelea mbali, baada ya kuweka jiwe peke yake wakagonga na muhuri, wakasema lisibadilike neno lolote, na muhuri haukutosha, wakaweka na walinzi maskari ambao walikuwa ni trained, yani wana mafunzo. Maana waliwaza wakasema, yawezekana wanafunzi wakaja kumuiba, tuweke askari. Wakaweka askari. Yesu akasema lazima nidhihirishe ya kwamba mimi ni mwana wa Mungu. Ilipofika siku ya tatu, Biblia inasema malaika alikuja akaliviringisha jiwe, wale walinzi wote walipigwa kama radi, wote chini. Mwanaume Yesu akatoka kaburini, akawaachia sanda zao, akawaachia leso zao. Hakuna mauti yenye nguvu juu ya Yesu. Yu hai milele, hayupo kaburini Yesu. Usimtafute kwa wafu, hayuko kaburini. Mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Simba wa kabila la Yuda, ni kaburi lake pekee halina mifupa. Makaburi ya mitume wengine na waanzilishi wa dini nyingine yana mifupa ndani yake. Makaburi ya marais waliolala yana mifupa ndani yake. Makaburi ya watu waliotikisa dunia kina Adolf Hitler, kina Osama bin Laden yana mifupa ndani yake. Lakini ni kaburi la mwanaume mmoja aliyeshinda kifo na mauti, Yesu Kristo, halina mifupa. Yu hai milele, yu hai milele yote. Mauti haina nguvu kwa Yesu Kristo. Baada ya kufufuka akapaa kwenda mbinguni, ameenda kutuandalia makao ili alipo na sisi tuwepo. Kutoka huko mbinguni atashuka kuwahukumu watu wa kila kabila, watu wa kila lugha, watu wa kila jamaa. Ndipo itakapokuja mauti ya pili, yani ziwa la moto, jehanamu ya milele, ambayo mauti hiyo ya pili wale waliokataa kumpokea Yesu itakuwa na nguvu juu yao. Lakini wale walio na Kristo, maana Yesu ana nguvu juu ya mauti, yeye njia za kutoka mauti zina yeye. Kwa hiyo wale walio ndani ya Kristo hawataingia katika mauti hiyo, hawataingia jehanamu. Kwa hiyo unalo chaguo leo, chagueni hivi leo, ni yupi mtakayemtumikia? Yuko Yesu Kristo ambaye ameshinda kifo na mauti, mwenye uwezo wa kukuepusha na mauti ya jehanamu. Yuko mahali hapa jioni ya leo. Simama mahali ulipo. Simama mahali ulipo, nipigie wimbo ule wakati watu wanasogea. Njoo sogea, tunayo maombi. Kila mauti iliyotanda juu yako inaondoka leo. Mauti iliyotanda kwenye familia yako inaondoka. Mauti iliyotanda kwenye biashara yako inaondoka. Mauti iliyotanda kwenye ndoa yako inaondoka. Mama, karibu.
Tusogee watu wa Mungu, tusogee. Tusogee mahali hapa tumshukuru Mungu. Ni sauti ya Mungu imenena katikati yetu. Yupo aliyeshinda mauti, anaitwa Yesu Kristo. Huyo aliyeshinda mauti ana uwezo kukutoa katika mauti yoyote ulionayo. Umekuja hapa una mauti gani? Yeye aliyemfufua Lazaro aliyekuwa mautini kwa muda wa siku 4. Yeye aliyemfufua mtoto wa mwanamke mjane, huyo yuko mahali hapa, anaitwa Yesu Kristo. Sikiliza mtu wa Mungu, yuko mahali hapa Yesu. Yupo mahali hapa kukutoa katika mauti. Tena neno lake linasema huyo Yesu hakufufuka tu, hakuishinda tu mauti yeye mwenyewe, bali alimpiga aliyekuwa na nguvu za mauti, anaitwa mwovu Ibilisi Shetani. Huyo alimpiga Bwana Yesu, huyo aliyekuwa na nguvu za mauti, ili kwamba sisi tusiye tena na hofu ya mauti. Nyosha mikono yako miwili juu. Nyosha mikono yako miwili juu. Yesu amekuja mahali hapa kwa ajili yako. Hajaja kwa ajili ya yule jirani yako uliyemwacha nyumbani. Hajaja kwa ajili ya yule uliyemwacha nyumbani. Awe mtoto wako, awe ndugu yako, awe mwanakijiji mwenzako.
Yesu amekuja hapa kwa ajili yako, ni kwa ajili yako wewe. Yesu amekuja mahali hapa. Nilisema ya kwamba walikuwepo wengi katika lile birika, lakini Yesu akaja kwa ajili ya yule aliyekuwa na shida kwa muda wa miaka 38. Lakini Yesu mwenyewe akasema walikuwepo wajane wengi katika kipindi kile cha njaa, lakini nabii alitumwa kwa mjane mmoja wa Sarepta. Tena walikuwepo wakoma wengi, lakini nabii akatumwa kwa mkoma yule Naamani peke yake. Nataka nikwambie sauti ya neno hili imekuja kwa ajili yako, kwa ajili yako mama.